Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea maana rabbi ighfirli warhamni wajburni, baadaye ni wahdini, uniongoze. Wamuomba Mwenyezi Mungu akupe hidayatu tawfiq na hidayatu dalala. Hidaya, kuna hidaya ile ya uongofu wa kupewa na Mwenyezi Mungu, huu hakuna. Ndio leo mwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hii yaitwa hidayatu tawfiq, yani hakuna aweza kukuafikia kupata uongofu ila akitaka yeye Mwenyezi Mungu. Lakini kuna na hidayatu dalala, ni ile alomwambia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Huko amwambia innaka la tahdi man ahbabta, huko amwambia wa innaka la tahdi. Sasa ukiwa wewe hukusoma kisawasawa, utakuja kusema mbona hizi aya za pingana? Mwenyezi Mungu kwa atuambia innaka la tahdi man ahbabta, huko atuambia innaka la tahdi man ila siratin mustaqim, huku huongozi, huku waongoza. Sasa tushike lipi? Tutakwambia hii ni hidayatu tawfiq, kwamba hakika anayeongoka huwa ni Mungu ametaka aongoke, lakini mimi na wewe yaitwa hidayatu dalala, yani kuweza kumwambia mtu swali. Akiswali si kwa ni wewe ndio ulomfanya swali, wewe umemuongoza katika kuswali, Mungu amemwafikia katika uongofu kama ule. Wewe ilikuwa ni sababu ya kumshawishi, lakini taufiki ya kukubali ule ushawishi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndio hidaya muhimu tuiombao, hidayatu tawfiq. Mungu akuafikie iwe wewe umeongoka. Hakuna kitu muhimu kama hidaya, na ndio kaona ndio kitu pekee yake katika Suratul Fatiha tunachokiomba, ihdina siratal, bas ihdina, tunataka hidaya. Na ndio kaona ile dua ya kunuti ya alfajiri, kitu cha kwanza wasema Allahumma hdina fi man hadait. Ikiwa wewe wasoma kunuti, ikiwa usome utahuiwi kamwe ni ipi? Mwingine yeye akiwa kwenye kunuti watu wakinena Allahumma hdina, unena staki. Hutaki wewe hidaya. Allahumma hdina fi man hadait, Mola tuongoze katika wale uliowaongoza. Ni dua Mtume swalla sallam alimfundisha Sayyidina Al-Hasan mjukuu wake. Kwa hiyo hidaya ni kitu muhimu sana. Qul innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashau, uongofu ni wako wewe. Sasa usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu akupe hidaya. Hidaya ni kitu adhimu sana, na hidaya ndiyo kitu ambacho kimesifika Qur'ani kazi yake. Ya Mwenyezi Mungu alipoielezea Qur'ani atuambia dhalika alkitabu la raiba fihi, kazi yake hudan lilmuttaqin, ndio hidaya. Ukiona Qur'ani haikuongozi jua wewe si muttaqin, sababu Qur'ani imesifiwa ni hudan lilmuttaqin. Hudan ni uongofu kwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Ukiona wewe huongozeki na Qur'ani, jua wewe si kwamba humuogopi Mungu. Lakini ukiwa utaelezewa Qur'ani ukaogopa aloiteremsha Qur'ani, basi jua kwamba Qur'ani ni moja ni katika kitabu ambacho umekusudiwa wewe, kwa sababu kazi yake kimeambiwa ni hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfirli warhamni wajburni wahdini, kisha umwombee warzuqni, uniruzuku mimi rizqa hisia na maanawia. Riziki, kuna riziki hizi za kihisi, kula, kunwa, hii ni riziki za hisi. Lakini riziki muhimu ni riziki maanawi. Taa pia ni riziki, kupendwa ni riziki, kupata kazi ni riziki. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia riziki za waja ni tofauti, riziki hizi za kula na hizi riziki za ibada. Kwaona kuna wengine wa mawali, basi alhamdulillah, stirhali ndio kama maisha ya kidunia. Wengine maskini sana, lakini Mwanadamu ajabu, subhanallah. Tushukuruni Mwenyezi Mungu. Muislamu atakashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ukiwa na cheo kikubwa kwa Mungu hakuna atakaye kukuhusudu, hakuna mashallah lile wali, lakini ukiwa na cheo cha dunia ndo husudiwa, si haba. Hichi cheo kisokuwa na maana ndo watu husudiana. Ule una mapesa, ule una senti, ule una majumba, ule, lakini hakuna anayehusudu asema ule mtaja huja msikitini mapema, ule mashallah usompenda sana kusoma Qurani, ule apenda sana kumtaja Mungu, ule afanyi maasi taatu. Riziki hii hakuhusudu mtu, kwa sababu hakuna haja, hakuna mwenye haja nayo. Mtu kuhusudu kwa kitu ambacho naye atamani, lakini hakuna tamanio kuwa wali, hakuna tamanio kuwa mcha Mungu, hakuna. Wachache wachache. Na ingekuwa namna hiyo watu wangeuana kama wanavyouana kwa ajili ya dunia. Na tatizo nini? Ni kuwa hawajui thamani ya kuwa na riziki hii nyingine, riziki ya kupendwa na Mungu. Wao wanajua riziki hizi tu za kula na mavazi na magari na majumba, basi hiyo ndo wanaojua, na ndio riziki ambayo kila mmoja akiwa nayo huogopa, mwenye nayo huogopa, hana raha. Shati aende akatukue bunduki kwa serikali, atukue bodyguard, muoga kama yeye hakuna. Utajiri mvake na uoga mvake. Lakini ukiwa na riziki hii nyingine, riziki ya Mungu ya kupendwa na Mungu, ukiwa wali huogopi mtu wewe. La, huchi kabisa. Tena wewe ndo wapendwa na watu. Watu kila shekhe ule bwana matezo yeye akikuinulia mikono ule baba, siku 10 huingii chooni wewe. Alhamdulillah, alhamdulillah, neema. Lakini nani? Walakin akthara nnasi la ya'lamun, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Bas Mungu ametuambia wengi wajua hayo ulimwengu tu, kuona waangalia tu wewe gari lako aina gani, nyumba yako aina gani, basi ndo waanze kusema. Lakini fungamano lako na Mola wako ni gani? Hakuna atakaye kujua, wala hakuna anayotamani, hakuna tamana. Na ni sisi, lakini maswahaba walikuwa kinyume. Maswahaba walikimwambia Mtume, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur. Mwambia ya Rasulullah, matajiri wametushinda bwana. Umewashinda nini? Kwa senti? Wana thawabu nyingi. Manake uswali kama tunavyoswali sisi, hufunga kama wanavyofunga sisi, lakini wao hujenga misikiti, wao hujenga madrasa. Hao matajiri hao wao hutoa sadaka. Sasa yao ukimwona tajiri hutoa sadaka, yuwa na matatizo. Ukimwona tajiri hutoa sadaka, jua na matatizo. Tena awe na matatizo akuite kando, Sheikh, akunyoshe mkono, amekupa 500, kisha kwambia ombea sana Mungu. Yaani sana kwa 500. Lakini watu zamani walikitoa sadaka kwamba wao wamepewa sadaka na Mungu. Mimi anakupata mmepewa na nani? Na mimi hata niwape wengine. Hiyo mpaka we sasa haziingii ndo ya Rabbi. Ama mbona mambo yameanza kubadilika ya Rabbi, fungua fungua kidogo. La haula wala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea kaida akatuambia taarabi, wafanya hiyo, peleka kuku msikitini. Hayo walokuwa wakipeleka kuku wamekufa na kuku wenyewe hakuna tena. Zamani mashallah walikuwa kila magharibi, wengine hata walikuwa hawaji kuswali magharibi kwa ajili ya kupenda ni magharibi, lakini najua akija atapambana na mkate wa mofa na kuku, atapata mkate wa mofa na viazi vya rojo, atapata chapati. Sadaka kila siku zilikija msikitini, siku hizi hakuna tena. Wenye kutoa sadaka wamekufa na sadaka zimekufa. Nasallallahu salama wa talafia. Sasa maswahaba walikilalamika, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, matajiri wamekwenda na thawabu nyingi. Kwa sababu gani? Wafanya kheri nyingi, sisi hatuna. Ona, wasikitika wao kuwa hawana nafasi tu ya kufanya kheri, yani swala wataswali.